Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Islam, watazamaji wapendwa wa TV ya ISTIQAMA Swahili, tukiendelea tena katika darasa yetu ya Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu au sira za watu wema, tukiwa bado tuko pamoja na Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Leo inshallah tutaangalia moja katika tabia tukufu sana ambazo kasifika nazo Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, na hii ni tabia ambayo Mtume sallam kaihimiza sana, lakini wale ambao waliofuata baada ya Mtume sallam katika maulama na katika watu wema wakaweza kuirithi tabia hii na kuitekeleza katika maisha yao. Sifa ambayo aliyokuwa nayo Imam Jabiri ni sifa tu tawadhu, ni sifa ya unyenyekevu. Sifa ya unyenyekevu kwa maana kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajishusha juu ya kwamba alikuwa na ilmu kubwa, lakini yeye alikuwa anajiona ni mdogo. Na hii ni sifa ambayo imetoweka kwa wengi katika sisi. Natakiwa mtu japo kwamba Mwenyezi Mungu akupa neema fulani, pengine Mwenyezi Mungu akupa ilmu, kakupa mali, basi unatakiwa ujishushe. Mtume sallam anasema inna Allaha auha ilaikum an tawadha'u, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kateremsha, kafunua kwenu nyinyi, an tawadha'u, muwe ni wanyenyekevu, hatta la yafkhara ahadun ala ahadin, mpaka ifikie mmoja wenu asijifakharishe kwa mwingine, wala yabghi ahadun ala ahadin, wala mmoja wenu asifanye dhulma na jeuri juu ya mwingine. Kwa hiyo Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu, siku moja inasemekana alikuja mmoja katika wanafunzi wake anaitwa Amr bin Dinar radhiyallahu anhu. Alikuja kwa imamu mustadhinan lidhahabi ila Makka liadai al-umra. Amekuja kwa imamu kwa ajili ya kuomba idhni kwenda Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Imam Jabir akampa idhni mwanafunzi wake. Mwanafunzi akamuuliza mwalimu wake akamwambia, hal laka hajatun ya imam, je, una haja yoyote katika mji wa Maka ewe imam? Imam Jabir akamwambia, khudh hadhihi sahifa, chukua hii karatasi, fafiha iddatu masail, katika karatasi hii kuna masala mbalimbali. Kuna masala mbalimbali. Sal anha Ikrima, nenda kamuulize kuhusiana na masala hayo Ikrima. Thumma wafini biljawab, ikisha uniletee jawabu katika masala hayo. Katika maukifu hii, huyu bwana ambaye ni mwanafunzi wa Jabir, baada ya kuambiwa maneno haya akamwambia Jabir, a Ikrima ya imam, unamkusudia Ikrima huyu ambaye tunayemjua sisi ya imam? Imam akamwambia, Ikrima maula Ibn Abbas, ndiyo Ikrima huyo huyo ambaye ni maula Ibn Abbas, yani ni mtu ambaye alielelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Innahu a'lamu nnas, hakika Ikrima ni mjuzi wa watu katika zama hizi. Hapa katika kisa hichi kuna faida nyingi ambazo tunazipata katika tabia na mwenendo wa Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Moja katika tabia hizo ni sifatu tawadhu, ni sifa ya unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu na Ikrima walikuwa katika mustawa mmoja wa kielimu. Wote walisoma katika zama moja, wamesoma kwa mashekhe wa moja. Wote ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Lakini Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu hakuona tabu kupeleka masuala yake kwa mtu ambaye kasoma naye, kwa mwanafunzi mwenzake. Hii ni tawadhu. Imam Salimi rahimahullahu ta'ala anasema, min adabi suali lilafifi an yas'ala alalimu kadhaifi, katika adabu ya kuuliza kwa mtu ambaye aliyekuwa mwema na mcha Mungu ni mtu hata kama atakuwa ni mwanachuoni anauliza masuala kama ambaye hajui wakati anauliza masuala yale. Kwa hiyo hii ni sifa ya tawadhu. Sifa nyingine ambayo tunapata katika maukifu hii ni sifa tu tasamuh, sifa ya mtu kuwa na usamehevu katika rai, katika fikra. Japo kwamba mtu atakuwa anatofautiana na wewe katika baadhi ya mitazamo au katika baadhi ya rai, isiwe ni sababu kwamba wewe ukamfanyia uadui yule mtu. Sasa hivi ukiangalia katika jamii zetu, mtu pengine anatofautiana na wewe katika madhehebu au katika rai, basi watu hufikia mpaka kukufurishana, na wengine wakawa wakataza wanafunzi wao wasende kumsikiliza shekhe fulani kwa sababu anapingana na yeye. Sasa angalia Imam Jabir, ilikuwa kuna tofauti kubwa katika baadhi ya masail baina yake na baina ya Ikrima, lakini hakuona tabu, akaandika masuala yake akampelekea mtu huyu, kwa kuwa kile ambacho anachouliza yeye hajakijua bado. Kwa hiyo tasamuh, Imam Jabir anatufundisha mabda, msingi mkubwa sana ambao walizungumza wanachuoni waliopita, wakasema ra'yi sawabun, rai yangu mimi ni sahihi, wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu as-sawab. Ra'yi sawabun, rai yangu mimi ni sahihi, yahtamilu al-khata, lakini inawezekana ikawa kuna makosa ndani yake. Wa ra'yu ghairi khata'un, na rai ya mwenzangu ni makosa, yahtamilu as-sawab, lakini inawezekana ikawa kuna haki ndani yake. Lakini pia inasemekana kwamba Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu alipokuwa anasomesha wanafunzi wake, fakanu yaktubun, walikuwa baadhi yao wanaandika ile ilmu ambayo anatoa Imam Jabir wakati anasomesha. Basi Jabir bin Zaid alikuwa anawakataza wanafunzi wake. Angalia hapa naonesha muntaha tawadhu, namna alivyokuwa na unyenyekevu, lakini namna alivyokuwa anawafundisha adamu taqdisi al-ara, kuto kutukuza rai za mtu. Usije ukafanya maana yake ile rai ya shekhe wako ndio kama wahi umeteremshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Jabir anafundisha wanafunzi wake, anawaambia la taktubu anni, musiandike kutoka kwangu mimi, illa ayatan muhkama, isipokuwa aya iliyokuwa wazi, wa sunnatan muttabaa, na sunna iliyofuatwa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa amma ra'yi, ama rai yangu mimi, fala ibrata bihi, musizingatie. Kwa maana kwamba musiandike rai zangu mimi, liannani qad ajidu fil masaili hujja fa ughayyiru biha ra'yi, kwa sababu yawezekana nikakupeni rai yangu leo, lakini baadaye nikaja nikapata hoja nikaweza kuibadilisha rai yangu ile. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa tunapata kwamba Imam Jabir bin Zaid anawafundisha wanafunzi wake adamu taqdisi al-ara, yani ile kuto kutukuza rai. Ukaona kwamba shekhe fulani ni mwanachuoni mkubwa, kasoma sana, sasa ukawa unazifanya zile rai zake ni kama Qur'ani au Sunna, maana yake haziwezi kukosea. Hiyo sio sahihi. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, tunapata katika mwenendo wa Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu sifatul mahabba as-sadiqa, sifa ya mapenzi ya kweli. Mapenzi ya kweli Imam Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu alikuwa anayadhihirisha baina yake na baina ya wale ambao walikuwa wanamzunguka katika Uislamu wenzake. Yasemekana ya kuwa kuna mmoja katika watu wema wakati huo alikuwa ni mwanaharakati mkubwa akiitwa Abu Bilal Mirdas bin Hudairi Tamimi radhiyallahu anhu, alikuwa katika kundi la Muhakkima. Huyu alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ana alaka, ana uhusiano mkubwa sana baina yake na baina ya Imam Jabir bin Zaidi, mpaka yale mapenzi yao yakafikia kwamba walikuwa wanakaa msikitini kuanzia mchana mpaka usiku. Wanakaa msikitini, wanazungumza mambo ya dini, wanapeana fikra mbalimbali na kusomeshana mpaka baada ya sala ya Isha ndiyo Abu Bilali anatoka msikitini anakwenda nyumbani kwake. Ikisha kabla ya sala ya alfajiri, Abu Bilali hendi kusali katika msikiti ambao upo karibu na nyumbani kwake, bali nafsi yake inampa hamu ya kwenda kukutana tena na Imamu Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Anatoka katika msikiti wa kijiji chake anakuja kuswali katika msikiti ambao upo karibu na pale anapokaa Imamu Jabir bin Zaid kwa ajili ya kuja kukutana tena na Imamu Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu. Basi Imamu Jabir alikuwa anamwambia Abu Bilali, limadha tashuqqu ala nafsika ya akhi, kwa nini unaisumbua sana nafsi yako ewe ndugu yangu? Basi Abu Bilali anamwambia, laqad tala an habbat nafsi shauqan ila liqaika, Hakika ni muda mrefu nafsi yangu imekaa ikiwa na shauku kwa ajili ya kukutana na wewe. Kwa hiyo hapa najifundisha mapenzi, mapenzi ya kweli. Unampenda mwenzako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi yawe ni mapenzi ya kweli. Unampenda fi ghaibihi wa hudhurihi, ikiwa yupo na hayupo, basi mapenzi yale inakuwa ni ya kweli. Akiwepo unazungumza naye kwa uzuri, unampa bashasha, lakini pia akiwa hayupo unamtaja kwa uzuri. Hivyo ndivyo walivyokuwa watu wema waliotangulia. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min almutahabbina li ajlihi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.